Hujambo, ningetaka tuendelee na uchambuzi wetu na ningetaka sasa tuangalie bahari za ushairi. Na huwa tunasema kwamba bahari ni kuainisha shairi kulingana na umbo la shairi au sura la shairi. Na umbo au sura ni jinsi ambavyo shairi unavyoliona. Na mambo ya kuzingatia wakati tunaangalia umbo au sura la shairi: kwanza, lina idadi ya beti ngapi; pili, idadi ya mishororo katika kila ubeti; tatu, idadi ya mizani katika kila mshororo. Kisha tuna vina katika shairi. Pia tuna mstari wa mwisho kama umerudiwa rudiwa, yaani kibwagizo, au haujarudiwa rudiwa, na pia vipande katika mshororo. Kabla hatujaangalia bahari katika hili shairi, ningetaka tuweze kuona mfano wa shairi hapa ili tuweze kutambua umbo la hili shairi. Na katika hili shairi tunaona kwamba shairi lenyewe tayari ushahesabiwa ni beti. Tumeona kwamba idadi ya beti ni 10, mpaka hapo ni 10. Pia tukiliangalia tutaona kwamba tuna mishororo minne katika kila ubeti. Haya, hii mishororo ukiangalia katika kila ubeti, hii mishororo iko na sehemu mbili, yani liko na ukwapi na utao. Pia tutaona kwamba vina havifanani katika kila ubeti. Kuna mashairi ambayo utapata kwamba kuna vina vinafanana katika kila ubeti, lakini katika beti laki, vinafanana, na utakuja kuona yanaitwa namna gani ama yanaitwa aje, na pia kuna yale ambayo yanatofautiana. Kwa hivyo katika hili shairi utaona kwamba vina katika ubeti wa kwanza ndani ni ni ni, nje ni a a a. Katika ubeti wa pili vina ni a a a ni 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 ni. Kwa hivyo tunaona kwamba hivi vina vinatofautiana katika kila ubeti. Jambo la tatu ni kwamba ni lazima tuweze kuhesabu idadi ya mizani. Kwa hivyo hi, ma, na, kuja, jamani, mwanga, kuwatolea. Kwa hivyo tukiangalia hapa tuna 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hivyo ukiangalia na uweze kulichambua hili shairi utaona kwamba idadi ya mizani ni 16 katika kila mshororo. Haya, mstari wa mwisho. Tukiangalia mstari wa mwisho tunaona kwamba unafanana. Elimu ni waambieni kwamba haina kikomo na kadhalika. Kwa hivyo tunaona tutasema kwa kuwa hili shairi lina kibwagizo. Jambo lingine ambalo tunafaa pia kuangalia, nadhani ni hayo tu kwa sasa. Nadhani tumeweza kuangalia kila kitu. Idadi ya beti tukaona ni 10, idadi ya mishororo tukaona mishororo ni 4 katika kila ubeti, idadi ya mizani tunaona kwamba mizani ni 16 katika kila mshororo. Vina katika shairi tunaona havifanani, ni tofauti. Mstari wa mwisho tunaona kwamba umerudiwa rudiwa, na vipande katika kila mshororo tumepata kwamba ni vipande ni viwili katika kila mshororo. Haya, ukiweza kuangalia umbo la hilo shairi na umeelewa hivyo, basi kutoka pale unaweza jua kwamba hili shairi liko katika bahari gani. Na bahari tunazo nyingi, na bahari ya kwanza tutaiita utenzi, na hili ni shairi ndefu lenye kipande kimoja katika kila mshororo. Pia tuna mathnawi. Mathnawi ni shairi la vipande viwili katika kila mshororo. Kwa hivyo hilo shairi letu tunaweza lipa bahari ya mathnawi kwa sababu lina vipande viwili. Tuna ukawafi ambalo ni shairi lenye vipande vitatu, lina ukwapi, utao na mwandamo. Mavue ni shairi la vipande vinne, ukwapi, utao, mwandamo na ukingo. Tukiangalia katika huu mfano, ewe mtunga silabi na sauti ya kinumbi, majukumu hatubebi, maadamu hatushibi, mateso kwa ajinabi, kwa mabwana na mabibi, ukija Tukabi karibia karibia. Tutaona kwamba tuna vipande viwili na ni vyema ukumbuke kwamba vipande vya mshororo hutenganishwa na hii alama ya koma. Pia tukienda katika ukawafi tutaona kwamba hili shairi lina vipande vitatu. Nashindwa nikupe nini, nishukuru kwa malezi, mapenzi na riziki, ni pendo kiasi gani lishindalo la mzazi, kweli mama hulipiki. Tutaona kwamba tuna vipande vitatu pale. Na pia mavue, shairi ambalo lina vipande vinne, yani ukwapi utao, mwandamo na ukingo. Sisi walipa ushuru wajenga taifa, tena kwa bidii twahangaishwa. Naacha nikomee hapo. Kuna bahari zingine, tuna ukaraguni, na hili ni shairi ambalo vina vyake vya kati na vya mwisho hubadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Tukiangalia katika hilo shairi ambalo tumeliangalia, ningependa uweze kurejea katika hiyo sehemu uangalie litakuwa shairi aina gani, bahari gani hapa, tukizingatia sasa vina. Ukaraguni, ukara ni shairi ambalo lenye vina vya kipande kimoja havibadiliki kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, lakini vina vya kipande kingine hubadilika katika upande mmoja hadi mwingine. Kisha tuna mtiririko. Mtiririko ni shairi ambalo vina vyake vya mwisho na vya kati havibadiliki kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho. Kwa mfano vikiwa ni na ka ni kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho. Pia tuna mkufu au pindu, na ni shairi ambalo neno la mwisho au kifungu cha maneno ya mwisho cha maneno kutoka katika ubeti moja hutangulia katika ubeti unaofuatia. Na tuko na mfano hapa, tunaona kwamba kifungu cha maneno ya mwisho, tukiangalia huu mshororo wa mwisho, bali twasikiliza bila ya kuzungumza. Tunaona kwamba hiki kipande bila kuzungumza ndicho kinaanza katika hii sehemu nyingine ya pili. Kwa hivyo hili shairi litakuwa katika bahari ya mkufu au pingu. Pia tuna kikwamba ambacho neno moja au kifungu cha maneno hurudiwa rudiwa kutanguliza mshororo au beti katika shairi. Jiwe hili lala nini? Lila moshi na majani. Jiwe linalala lini? Litokapo vileoni. Jiwe hili halineni, lina macho halioni. Jiwe na tulibebeni, tulitupe mitaroni. Kwa hivyo tunaona kwamba neno jiwe limeanza katika kila mshororo, hivyo bahari ambayo tunaita kikwamba. Tuna kikai ambalo ni shairi ambalo lenye kipande kimoja ni kifupi au idadi ya mizani ni chache kuliko kipande kingine. Na tutaona kwa tukijaribu kuhesabu idadi ya mizani katika kipande kimoja hadi kingine, tutaona kwamba nani binadamu yule adumuye, anaishi milele maishaye, jenezani asilale alulie, kaburi liko mbele sikimbie. Tutaona kwamba hiki kipande cha kwanza kina idadi kubwa ya mizani kuliko hiki kipande kingine. Tuna msuko ambalo ni shairi ambalo kibwagizo au mshororo wa mwisho ni mfupi kuliko mishororo mingineo. Na tuna mfano hapa. Hawajazawa warembo, usidhani umefika, ukisifiwa mapambo, jinsi ulivyoumbika, akipata jipya umbo, tabaki kihangaika, usidhani umefika. Kwa hivyo tunaona kwamba kibwagizo ama huu mshororo wa mwisho una idadi chache ya mizani kuliko hii mishororo mingine. Pia tuna bahari ambayo yaitwa mandhuma, na ni shairi ambalo kipande kimoja hutoa wazo au hutoa hoja au wazo au swali, huku cha pili kikitoa jibu. Pia tuna malumbano ambao ni mashairi mawili ambapo mashairi moja hutunga shairi akijibu au kupinga utunzi wa mshairi mwingine. Pia tuna ngojera, shairi lenye wahusika wawili wanaojibizana, kama vile ubeti wa kwanza ni mwalimu na ubeti wa pili ni mwanafunzi ambaye anajibu. Tuna sakarani ambao ni shairi lenye bahari zaidi ya moja. Pia tuna sabilia, shairi lisilokuwa na kibwagizo au kituo. Yaani shairi ambalo lisilokuwa na kibwagizo lina kituo tu. Yaani Mshororo wa mwisho unabadilika kutoka ubeti hadi ubeti. Pia tuna shairi huru ambalo ni shairi linalozingatia sheria za ushairi. Alafu shairi guni ni shairi lenye makosa ya arudhi za shairi. Ni hayo tu kwa sasa. Sasa tutakuwa na maswali ili tuweze kuangalia bahari katika shairi kadha katika video ifuatayo. Shukran.